Ofisi ya mzee Andrew utaimiliki kama yako.
Mizimu imesikia.
Naomi mtoto wa mzee Andrew atakwenda kuwa mtu asiyefanikiwa, atafeli elimu yake, mitihani atafeli, pamoja na maisha yake atafeli. Na wewe utaenda kumiliki nyumba ya mzee Andrew. Sawa?
Tawile.
Mizimu imekuchagua, na wale wote mliopanga mipango kwenda kumfelisha Naomi itafanikiwa na watakuelewa. Sawa?
Tawile.
Yaani mali za ofisi wanazo changudoa. Yule mfanyakazi anaongea sana ngono. Ngono sana. Yaani dokumenti za ofisi zote ziko kwa changudoa. Madada poa. Bosi, kweli hili swala kweli haki kweli bosi?
Hongera kwa mume wako kupandisha cheo.
Usiseme hivyo please. Mi ningefurahia sana kama angepandishwa cheo bila wewe kushushwa. Lakini sasa hata mi naumia kama wewe unavyoumia.
Inabidi nifanye kitu.
No. Let's just relax. Kaa na naomba uwe na subra. You never know, labda leo ndo itakuwa siku ya mwisho kukaa. Usijali. Everything will be fine.